Sasa mimi na kitu kimoja tufunge huu mjadala, tuna kitu kingine kwamba mpaka sasa hivi kwamba wewe unakubaliana kwamba Haji Sunday Manara Bugatti ndio amekupa wewe sasa jina kubwa kabisa mpaka sasa hivi uwanjani wakionekana tu watu wengi wanataka kupiga picha na wewe, watu wengi wana utopolo utopolo utopolo. Manara ndo amekupa kufanya kuwa mkubwa zaidi.
Kwa kipindi kile cha nyuma. Kipindi kile naweza nikasema kwamba Manara naye alichagiza. Na siku ile mpaka napigwa. Mtu wa kwanza kukemea kitendo kile alikuwa ni Sunday Manara. Kama sio uongo.
Haji Manara, Haji Manara.
Yaani usiku ule ule baada ya mashabiki wale mimi kunipiga pale Benjamin Mkapa, mtu wa kwanza kulikemea swala lile alikuwa ni Sunday Manara.
Mashabiki wanataka kufahamu wakati linakuja neno utopolo, ilikuwa ni kipindi ambacho Dar es Salaam Young Africans hawafanyi vizuri. Ilikuwaje kwaje ukasema huu utopolo tu, na ulilitoa wapi jina la utopolo?
Unajua bwana, katika moja kati ya mtu ambaye huaga Yanga kila inapocheza, mimi zinanishinda mechi za mikoani. Ila kwa upande wa Dar es Salaam aidha Chamazi au Benjamin Mkapa au uwanja wa Uhuru, mimi inapocheza Yanga unikosi.
Sawa sawa.
Sasa unajua kipindi cha nyuma Yanga ilikuwa ni moto fire, kipindi kile cha utawala ule wa ulikuwa wa Yusuf Manji.
Manji.
Yani mtu akiingia uwanjani mtu kula saba ni halali yake. Unaona? Sasa alipokuja kuondoka Yusuf Manji sasa kipindi kile Yanga ikawa haina uongozi kabla ya Engineer Hersi. Yanga ile
Kabla hapo ya Msondo Msola.
kabla hata Msola nahisi alikuwa hamna.
Ya Msondo Msola.
Kipindi kile ilikuwa haina hata uongozi, hata nahisi hata Msola mwenyewe alikuwa bado hajaingia.
Makina Sawa.
Yanga ile ilikuwa haina mpaka lile bakuli ile linatembezwa ile kipindi kile. Yanga ile ilikuwa haina hata uongozi.
Yanga ya bakuli.
Yanga ya bakuli ile. Sasa kipindi kile tulikuwa tunapitia katika moja kati ya changamoto. Yani kama ungekuwa ni shabiki ambaye ni mtu ambaye yani umefanywa kama kulisishwa. Wanasema au umepelekwa. Yani sio kwa hiari yako wewe mwenyewe. Kipindi kile hakuna shabiki yoyote ambaye ungeweza kumpeleka uwanjani. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimeipenda Yanga kutoka moyoni, toka nilipozaliwa kijijini kwetu Kalenga Iringa, niliipenda mimi mwenyewe nikasema hii ni Yanga ya kufa na kuzikana, siwezi kuondoka. Na ndio maana kipindi tulikuwa tunapitia mateso yani mateso makubwa. Simbiliso anachukua misimu minne. Sasa ilikuja sasa kipindi timu ambazo tulikuwa tunazidufua aidha kwao au Benjamin Mkapa, tulikuwa tunaipiga kile kitu kinaitwa 5 au 7, yani 7 yani. Hawa nani wale?
Wiki.
Kagera. Alikuwa akija Benjamin Mkapa au shamba la bibi, anakula chuma 7, anakula weekend pale. Tukienda nyumbani kwake kule, tumemkosa kosa 6, tumemkosa kosa kitu cha 5, yani 5. Lakini sasa siku hiyo tupo shamba la bibi. Huyu huyu Kagera ambaye nilikuwa nampiga G7 anakuja kutupiga 3 pale kama tumesimama. Kile kitendo kiliniuma na sio mimi tu, hata baadhi ya mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans kilikuwa kinawatesa. Lakini sasa ilikuwa inakuja kipindi kwamba unajua siku zote wanasema unavyofanya kazi kuna kipindi kuna mmoja anamuogopa bosi, kuna mwingine anamuogopa bosi. Unajua unapomwambia bosi ukweli, bosi yule mwenye kujitambua lazima aseme hili dongo limenilenga mimi, huyu jamaa kasema ukweli, ila itabidi nije. Lakini sasa kama bosi utaamua kuchukulia hasira kwamba huyu kanisema ukweli nitakuwa nijirekebishe, ndio unatumia hasira, unaamua kumdhibiti yule aloweza kukwambia ukweli. Kile kitendo mimi wakati naojiwa tuseme, yani kipindi kile kiukweli, Yanga ikifungwa hakuna shabiki wa Yanga ambao unaweza kumpata kwenye mic. Na kama utampata hiyo mic yako angalia inaweza ikavunjwa au kamera inaweza ikavunjwa.
Sawa sawa.
Na kweli kipindi kile mimi wakati nahojiwa hakuna shabiki yote wa Yanga aliyokuwepo pale uwanja wa Uhuru. Nakumbuka ilikuwa ni Uhuru ile, unaona?
Ndio.
Hakuna shabiki yote aliyoweza kuhojiwa. Mimi natoka pale najikokota, unajua punda alojeruhiwa yule. Yaani natoka pale nachechemea.
Na jezi zako za Yanga na
Na kama
Una mienda mienda tu.
mawani yako.
unavyoonaga mimi ninavyovaga vile full mkubwa.
Na mdoli, kwanza mdoli yuko wapi?
Na mdoli yule siku moja ananing'inia kwenye gari la Mbagala Gongo la Mboto pale Banana. Sasa nikawa nimejisahau nimeuning'iniza na
Wakaunyofoa.
Wakapita nao.
walingishia mashabiki huku nje. Kuna shabiki mmoja la upande wa pili wa Simbilisa akafika akaupola ule mdoli. Alafu nilishindwa kuteremka kutokana na gari ilikuwa mwendo kasi. Kwa hiyo nikashindwa kuteremka ule mdoli, nikaufanyeje?
Ndio. Ukapotea.
Nikaupoteza.
Na kwa nini ulikuwa ni mdoli ambao unafanana na chura?
Ule ulikuwa kama ni mtu mtu hivi. Unajua kipindi kile nilikuwa napenda sana kwenda na mwanangu, nimemshika namna hii. Sasa mwanangu baada ya kuona anazomewa sana, tukifungwa kule tukifika Gongo la Mboto anazomewa michanga, sijui akafanyeje, mwanangu akakataa kwenda. Sasa nitakamata nini wakati mwanangu kagoma kwenda? Ndio nikauchukua ule mdoli, nikaa sasa ndo naenda nao Benjamin Mkapa.
Sasa sawa, wamezungumzia vitu vingi sana lakini bado huja Hujaniambia bado utopolo lilitoka wapi?
Ndo nakwenda huko huko.
Kagera Sugar kasha kupiga goli 3 tayari hapo. Yaani Kagera ushakufa kwa Kagera goli 3. Umetoka uwanjani uko zoofuli hali. Uhuru wanakuhoji.
Sijielewi.
Utopolo alitoka wapi utopolo, jina la utopolo?
Sasa pale wakati nimepigwa pale. Sasa katika kuhojiwa ujio ule ndio mwishoni kabisa huko. Unaona bana, ndio likaja ile neno utopolo. Unaona bana, nikasema hii Yanga utopolo, unaona bana. Yaani kwamba Yanga ile nikaa siielewi yani. Haiwezekani Kagera nilikuwa naipiga 7 ni 7.
Kwani utopolo maana yake nini?
Yaani kipindi kile Yanga ilikuwa inapoteza poteza, yani tuseme kama ni mtu ambaye yani alikuwa haeleweki. Ndio maana nikasema kwamba hii Yanga utopolo, kwamba ina maana Yanga nilikuwa sielewi elewi jinsi inavyocheza.
Utopolo ni Kiruga.
Yaani sasa unajua unapozungumza kitu inategemeana umezungumza, kinakuja tu
Kinakuja tu.
Kwa hiyo wewe utopolo ilikuja tu automatically.
kutokana na yaani lilikuja tu, yani hata nilipokurupuka yani. Sasa ilikujaje mpaka watu wakaanza kunizonga? Unajua baada ya kutamka ile neno utopolo, unajua pale pale ndio nikaanza kufanyeje? Wanasema kwamba je, kama ni jeshi naanza kunyanyuka, naanza kupaa.
Ndio.
Jina langu ni kweli likaanza kupaa. Unajua ndani ya Yanga kulikuwa kuna wale mashabiki kama unavyoona mimi ninapong'ara Yanga. Kulikuwa kuna mashabiki ambao walikuwa na ng'ara, yani tunasema kwamba wale walikuwa ni zaidi ya mashabiki. Yani wale alafu unakuta hata kwenye mechi yani huwakosi.
Ndio.
Alafu walikuwa juu. Sasa baada ya kutamka neno utopolo sasa na zile punch nilizokuwa nazipiga mimi kipindi kile. Sasa watu waandishi wa habari sasa wakawa wanaendelea kunifuata. Sasa mmoja kati ya mtu ambaye alikuja kanipaisha zaidi ni Sunday Manara. Unajua unaporushwa kwenye
Sunday Haji.
anaitwa Sande, ni Haji Sunday Manara. Sande si babake.
Haji Sunday.
Kwa hiyo mimi najumlisha ni sasa kama mimi ninavyosema
Sunday mtu mwingine. Okay.
Na alikupaisha wakati kipindi kile uko Simba sasa.
Mashaka Victor Kapinga. Ye yuko Simba.
Ipo Simba.
Unajua sasa kipindi kile unajua huku kulikuwa kuna Simba, alafu huku kulikuwa kuna msemaji yule wa Yanga alikuwa anaitwa Dismas Ten.
Dismas 10.
Sasa hapa kulikuwa kuna kutupiana vijembe sasa. Sasa Manara baada ya kulikamata lile neno akaamua sasa kulirejesha, yani kaa kama ndo kinini. Sasa kipindi kile sasa akaa atumii tena utopolo tena. Akawa anafupisha sasa uto.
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 Unaona sasa? Sasa unajua unaporushwa kwenye account ya Manara, Manara ana followers wengi.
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 Kwa ni lazima ufanyeje? Uje.
Uende.
Kwa lazima uende mjini. Unaona bana? Sasa ilikuja tena nikaendelea kupaishwa zaidi. Tulicheza mechi moja na hawa watoto wa moja hawa. Shamba la nani, uwanja wa Taifa. Tuliweza kumfunga Simba. Nakumbuka siku hiyo Simba nani Yanga waliahidiwa milioni 200 kama sio uongozi wa GSM. Kipindi hicho Yanga bado inafanya vibaya. Unaona eh?
Ndio.
Msikiliza kwa makini. Kipindi hicho Yanga bado inafanya vibaya.
Hoi hahe.
Kwa hiyo sasa tunakwenda kukutana ile mechi na watani wa jadi. Simba akasema kwa Yanga hii mbovu tunaenda tunajipigia tu. Yanga kaidiwa milioni 200 kwamba mkimgaragaza nani?
Simba.
Simba. Kweli tunaingia Benjamin Mkapa, Simba kalia kidude pale. Simba kawa amini. Tunatoka pale, ilikuwa siku ya Jumapili au Jumamosi bila kukosea. Tunakuja kwenye mechi ya Jumatano, tulikuwa tunacheza na KMC. Sasa zile pesa wachezaji kumbe waliahidiwa wakawa hawajapewa. Kwenda shamba la bibi pale, wachezaji ile hela wakihanikiza kwamba ili tupewe hela yetu.
Wakafungwa
Tukakuta tunakula kidude na KMC pale.
na KMC, yeah.
Siku hiyo katika mtu ambaye aliongea siku hiyo, mimi niliongea siku mpaka hii mbavu mnaliona, mpaka kuna clip nilitanga ipo siku kuna kiongozi nitakuja kumtonga.
Ukamkamata,
Nitakuja
ulisema kwamba utamkamata Mshindo Msolla. Ukamkamata mtoe shingo uruke naye Matosa Maganga.
Nirukireto Samaganga Kalenga huko na nitakuja kumpiga mtu ngumi. Kutokana na nini? Hasira. Manara sasa akasema hili jitu mbona linajiamini namna hii? Akaendelea kunifanyaje? Kuniperuzi.
Kwa hiyo
Lakini wewe unasikia fahari baada ya kutaja hilo jina la Uto.
Nani mjini?
Limekupeleka.
Unajua Muhenge ninaweza nikasema kwamba ni maarufu tangia miaka hiyo. Huku kwenda kutamka neno utopolo ni kwenda kama kujiongezea ongezea tu, lakini neno la utopolo mimi naweza nikasema sio leo niweka mjini, bali Muhehe ana umaarufu tangia nchi yetu haijapata uhuru, kwa sababu unapompiga Mjerumani katika mlima Tosamaganga kwa kutumia migoha na nyengo, yani afu yule Mjerumani anatumia silaha za moto, hiyo ni moja kati ya umaarufu.